E bwana, game on mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, enjoy tukujuze kile ambacho tumekuandalia leo. Ndio leo muda huu tunavyozungumza, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dimbani dhidi ya Coastal Union. Wagosi wa kaya waja leo waondoka leo, vipi tena watakubali kupoteza kama walivyopoteza dhidi ya Yanga? Basi ni swala la muda, lakini pia ni swala la kusubiri kweli kweli. Tukiwa hapa studio, mimi ni yule yule naitwa Cisco Mhuza Mabati namba moja maarufu kwa sasa hapa nchini Tanzania. Unahitaji bati original kabisa ambazo hazipauki wala hazishiki kutu, tunakusafirishia kwa gharama zetu kwa bei elekeza shilingi 22,000 tu kwa bati nzuri bora na uhakika. Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Njoo tukupatie matangazo mubashara ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union. 90 dakika utazipata pia hapa hapa nikiwa naye Katalambula Yusufu Mwamba. Kweli kweli, uko vizuri mzee?
Ya, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Uzima upo na hulalamiki?
Uzima upo, Mungu ni mwema wakati wote hapa.
Bana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Bana, kabla hatuja kwenda kutazama vizuri gemu hii na kuitangaza hapa mubashara, nataka pia nisikie kutokea kwako ni mchezo wa namna gani huu na nini hasa ambacho unakiona kwenye mechi ngumu dume tafu hii ya kukata na shoka, Coastal Union akiwa mgeni, mwenyeji ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri ni mechi ambayo kila mpenda soka anatamani muda ufike ili aweze kushuhudia nini hasa ambacho Simba wamekiandaa, kwa sababu Simba kwenye mechi zake tatu ambazo amecheza zote amecheza ugenini. Hatujaiona Simba ikiflow kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini pia Simba ina staili yao ya uchezaji, kwa maana kutumia vyema mapana ya uwanja. Pembeni utamkuta kulia Libasse Gueye, kushoto ni Seteura, lakini tumeona kila ambacho ametuonyesha kwa maana Nathaniel Chilambo. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo itakupa mpira mzuri kama itacheza kwenye uwanja ambao utakuwa unaruhusu vitu hivyo kufanyika. Ndio maana sishangai na wala sio bahati mbaya kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo miongoni mwa viwanja ambavyo pichi yake ni kubwa sana, kwa maana mita nyingi sana, 120 mpaka 100 kwa vile ambavyo kwa mujibu wa meneja wa uwanja. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiwanja ambacho wakati mwingine kinashindanishwa na uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, pichi yake inakuwa kubwa zaidi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaiona Simba ya tofauti na Simba ambayo mengi yanazungumzwa kwamba hawashindi magoli mengi, lakini wengine wanafika mbali kusema kwamba mechi zao zinakuwa ngumu, ushindi wa magoli 2-1, 2-1. Kwa hiyo watu wanahitaji burudani. Nimeona meneja wa habari na mawasiliano kwa maana Ahmed Ally amewaita mashabiki kwamba waje uwanjani. Kwa hiyo kuna kitu kipi ambacho anaweza wakaja kukionyesha. Lakini angalizo kwa timu ambayo anaenda kukutana nao kwa maana Coastal Union, kwenye mechi 10 za mwisho ambazo amecheza, Simba ameshinda mechi 9, ametoa sare mechi moja, hajafungwa. Lakini kwenye hiyo mechi moja ambayo ametoa sare, kwangu mimi naweza nikasema ndio mechi ambayo ilimnyima ubingwa msimu juzi ambao umemalizika baada ya kutangulia goli 2, goli zile zinarudi katika dimba la KMC, ina mchezo na malizika kwa sare. Na ukiangalia kukutana na timu ambayo kwenye mechi 3 amefungwa mechi 2, ametoa sare mechi moja, pia sio nzuri kwako, kwa sababu wanakuwa na wanahitaji kupata ushindi wa kwanza. Kwa hiyo huenda akaja akaamka kwako. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo nimeona ligi ya sasa ilivyo, ina surprise nyingi sana. Umeona Geita Gold anachokifanya, timu imepanda daraja na ndio timu ambayo imepata ushindi mkubwa kuliko timu yote kwa maana magoli 6. Kuna timu kama Polisi Tanzania wamepanda daraja, lakini umeona jinsi umwamba ambao unafanywa na kocha Mbwana Makata. Kwa hiyo na kwa Simba kwa hizi mechi ambazo zimemalizika hizi tatu, yes, walikuwa wanacheza pungufu kwa kadi nyekundu, lakini tumeona jinsi gani ambavyo walikuwa wanapata ushindi. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo ambao naamini tutashuhudia mchezo mzuri sana. Simba ana asilimia kubwa ya kupata ushindi, lakini naamini kuna mabadiliko tunaweza tukayaona hasa kiuchezaji kwa vile ambavyo Simba anacheza, lakini pia Huenda tukakutana na surprise pia kwa Coastal Union kwa sababu wanahitaji kupata mechi ya kuamkia. Yes, daraja lao na Simba, daraja la Simba lipo juu, lakini alishawahi kupata sare mbele ya hao hao Simba. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa sana, lakini pia natarajia kuona mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao utatupa vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuvizungumza hapo baadaye.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kutazama mchezo huo na kuzungumza mengi kweli kweli ambayo tunaendelea kukupatia. Nikwambie tu kwamba tuko live na tutaendelea pia kuwa live hapa kukuletea dakika zote 90. Coastal Union akiwa mgeni mwenyeji wa mchezo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo ndio ambapo inaenda kuchezwa mchezo huo bwana. Katalambula Yusufu, ni mechi ngumu kweli kweli, na Simba tulitarajia huenda mechi zake za nyumbani atacheza kwenye uwanja wa Uhuru lakini na yeye amechange gia angani na amepeleka kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio. Yeah.
Wengi wanasema uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja ambao umekuwa kidogo na bahati kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kweli.
Unavyoona Coastal Union hasa ukitazama hata uzito wao na Simba ni vitu viwili tofauti. Mwalimu aingie vipi kuikabili Simba hii ili huenda asichezee idadi kubwa mabao, kwa sababu Simba na yeye hataki unyonge, anamwangalia mpinzani wake, amekuwa akitoa dozi za uhakika kwenye uwanja wa nyumbani, na yeye huenda akasema a na mimi niwape raha mashabiki wangu. Sasa raha isizidi kwa bana wakakereka zaidi Coastal Union. Mwalimu wa Coastal Union nini anatakiwa afanye na aingie kwa namna gani?
Ikumbuke pia wanaingia kwenye huu mchezo akiwa anamkosa kapteni ambaye alipata kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Ndio.
I think ni Manyasi kama nipo sahihi. Kwa hiyo plani ya kwanza ambayo mwalimu anatakiwa kuingia nayo dhidi ya Simba ni kuzuia. Plani ya pili kuimarisha ulinzi. Plani ya tatu kutumia makosa ambayo yatafanywa na Simba, kwa sababu Simba kuna makosa pia waliyafanya kwenye hizi mechi ambazo zimemalizika, lakini ubora waliokuwa nao na quality ya wachezaji waliokuwa nao wameweza ku clear vile ambavyo walikuwa wanakosea. Tuliona mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars, kuna baadhi ya blunders zilifanyika, lakini uhimara wa beki Rushine Derek, lakini kuna wakati Ismail Tule alifanya kitu kilichokuwa bora sana. Kwa hiyo kwa Coastal Union sidhani kama wanao nafasi wao kumiliki huo mpira mbele ya Simba. Kwa hiyo naamini wataanza kuzuia. Lakini cha pili, mbali tu na kuzuia, wanatakiwa kuimarisha ulinzi wao kwa sababu naona Simba atakuja na pushing ya hali ya juu. Yupo kwenye nafasi ya pili akiwa na magoli 4, wakati huo mpinzani wake akiwa na goli 9, kwa maana tukitoa ile goal difference, kwa maana magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo una goli 5 ambazo anadaiwa, na mechi ambazo unatakiwa kufunga magoli mengi ni mechi ambazo upo nyumbani. Kwa hiyo naamini Simba anaweza akaanza na gia ya juu. Kwa hiyo hapo utahitaji sasa ile speed endurance kwa klabu ya Coastal Union iwe kubwa sana. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanahimili vishindo na kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye mitego ambayo mara nyingi Steve Barker huwa amekuwa akiweka hiyo mitego. Kuna wakati unaweza ukaiona Simba kama umeimudu, lakini ukijaa katika mitego basi wao wanaweza kukuadhibu kiurahisi zaidi. Kwa hiyo plani ya kwanza ni kuweka low block, plani ya pili speed endurance, plani ya tatu ni kutumia nafasi ama makosa ambayo kama yatatengenezwa na timu yenyewe, kwa maana Simba Sports Club.
Sawa, nimekupata na kukupokea uzuri kweli kweli. Kabla ya kwenda kupata matangazo ya moja kwa moja katika Lambula Yusufu, naomba pia tumalize kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye hili gemu la kukata na shoka kweli kweli, Coastal Union akiwa mgeni mwenyeji ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Tuanze na update ya wachezaji, kwa maana waliopata kadi nyekundu lakini pia waliokuwa injury.
Yes.
Taarifa ya kwanza kumuhusu David Kameta Duchu, amekwisha maliza kadi zake, kwa maana amekosa michezo mitatu. Nikizungumza michezo mitatu, wa kwanza anakuwa ule ambao yeye ameucheza, kwa maana mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili dhidi ya Pamba Jiji, na watatu ambao umemalizika dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo leo yupo willing kuweza kucheza katika mchezo wa leo.
Lakini Anthony Mligo bado ataendelea kukosa mchezo wa leo, atarudi mchezo unaofuata. Lakini pia unamzungumzia Jabal Ibrahim naye atakosa mchezo wa leo. Kwa hiyo hapo tunatia tiki kwamba wachezaji wawili wanaenda kukosekana kwenye mchezo wa leo. Lakini mchezaji mwingine Mamadou Tenja Kasali tayari ameimarika, amefanya mazoezi na timu leo ni siku ya tatu kutokana na taarifa kutoka kwa meneja habari na mawasiliano kwa maana Ahmed Ally. Kwa hiyo ni yeye tu mwalimu leo kama atakuwa tayari kumtumia, lakini yeye yupo tayari na amekwisha recover vizuri, kwa maana mchezo wa leo anaweza akarudi akakaa katika milingoti mitatu. Lakini taarifa kuhusiana na kina Nangu, Abdulrazak Hamza na kadhalika, hawa hatuwezi tukawataja sana kwa sababu kwenye hizi mechi tatu bado hawajawahi kuingia, hawajaingia katika kikosi husika cha Simba. Kwa hiyo update za wachezaji watatu zipo hivyo. Zinaongeza nini? Zinampa machaguo mengi mwalimu kwa maana Steve Barker, lakini pia zinaongeza pia kitu katika kikosi cha Simba. Tunajua mechi mbili ambazo amekosekana Mamadou Tenja Kasali, zote Simba ameruhusu magoli. Kwa hiyo kama leo atarudi, basi kuna kitu kitaongezeka pale golini. Ana ubora kumshinda ambaye anadaka kwa sasa hivi kwa maana Hussein Abel. Lakini pia kurejea kwa David Duchu Kameta inaongeza uhai katika kikosi cha Simba, kwa sababu leo ulikuwa unajiuliza nani ataenda kukaa kwenye eneo la kushoto, kwa sababu bado pia labda itokee surprise ama labda mwalimu aweze kufanya mind game kuhusu Dickson Kibabage ambaye pia taarifa zake bado hazipo sahihi. Kwa hiyo kama anakosekana, kwa hiyo utatarajia kwenye eneo la namba 3 aende kucheza Nathaniel Chilambo, kwenye eneo la namba 2 aende kucheza David Duchu Kameta. Kwa hiyo urejeo wake pia inaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba mwalimu ataingia na kikosi gani, atarudi katika mfumo wake mama ambao amekuwa akiutumia mara zote, kwa maana 4-3-3 ama 433. Golini Mamadou Tenja Kasali naamini anaweza akaenda kuanza kutokana na tayari alikwisha pona na amefanya mazoezi na timu. Lakini kulia David Duchu Kameta anaweza akarudi, kushoto Nathaniel Chilambo anaweza akamudu vizuri eneo hilo la kushoto. Lakini 4 na 5 Rushine Derek pamoja na Ismail Tule. Viungo wa kati Neo Gift Maema anaweza kamudu vizuri kwenye hilo eneo, lakini Ino Gaspin Loemba pia namuona leo akiwa bora sana kama ataanza, kwa sababu nimeona mengi amezungumzwa huko mitandaoni, lakini yeye mwenyewe pia tayari ameshapokea kwamba kipi ambacho kinaendelea kwake, kwa maana saikolojia tayari imekaa vizuri kwake, anaamini kwamba yeye ndiye mwenye tatizo na sio mtu mwingine, kutokana na nafasi ambayo alikuwa akipewa na yeye alikuwa haitumii vile ambavyo mwalimu anaanza. Kwa hiyo leo naamini akipewa nafasi anaweza akafanya kitu kilichokuwa bora sana. Kwa hiyo viungo wakati Neo Gift Maema, Clatous Chota Chama pamoja na Ino Gaspin Loemba, na viungo washambuliaji vile vile kulia Libasse Gueye, kushoto Anicet Oura, alafu namba 9 pale force namba 9 Elie Mpanzu Kibisawala. Kwangu naamini iko ni kikosi ambacho mwalimu akiingia nacho kitakuwa na uhatari, lakini pia kitakuwa na balance nzuri kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia na kwenye kumanage position ambazo wao wanaweza kazifanya, na pengine labda kuwapa ushindi katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union.
Sawa, tutarejea na tutarudi baada ya dakika 90 kutamatika. Tunakupatia pia uchambuzi mzuri, mimi pamoja naye ndugu yangu pia wa damu kweli kweli, Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Sina la ziada, moja kwa moja niseme tu nyuma ya kamera Anko Fuma za Busara kwa ila lika masalam.